Siku zote bwana, mwezi sio mbali na siku sio nyingi. Kimsingi wakati umekaribia, kuna namna ambavyo tunakwenda kupambana. Leo tuko katika siku ya Jumamosi, kesho Jumapili kwenye mechi yetu ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Petro. Nafikiri kwamba stori zilikuwa nyingi, mchaka mchaka ulikuwa mkubwa katika hamasa, na leo tunamalizia maeneo ya Mikindo, lakini kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunamaliza hamasa salama. Lakini kesho kimsingi tunakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kusupport team, kuona namna ambavyo tunapata matokeo.
Mnakwenda kucheza na Petro Atletico, moja ya timu ngumu na timu nzuri. Wewe sasa, matarajio yako kwa kikosi chako ulivyokiona ni nini, Kisugu?
Matarajio ni kupata matokeo mazuri, na naamini kwamba sio historia, ni ukweli ambao sisi tunaozungumza wana Simba kwa namna ambavyo maandalizi wafanya ndio kwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Petro. Tunaheshimu Petro, ni moja ya timu ngumu, ni moja ya timu ambayo imetengeneza standard nzuri kwenye football ya Afrika, lakini hatuogope. Lakini kikubwa zaidi, Petro anakuja kucheza katika uwanja mgumu, uwanja ambao hakuna mwanamichezo kwenye bara la Afrika ajue ugumu wake pindi endapo pale anapokwenda kukutana na Simba Sports. Kwa hiyo sisi kama Simba tumejipanga vizuri, kuna namna ambavyo tunakwenda kupata matokeo. Unajua mechi ya kesho tunachohitaji Simba ni kupata pointi 3. Hatuhitaji pila biriani wala hatuhitaji pila pasi nyingi. Vyovyote itakavyokuwa, wana Simba kesho tunahitaji point 3. Kuna namna ambavyo tunatengeneza standard nzuri kuelekea kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunaheshimu sana Petro, lakini Petro wao wenyewe wanajua wanakuja kucheza katika kiwanja kigumu. Leo nilikuwa nasikiliza interview zao toka jana kwa namna wanavyofika wanaizungumzia Simba, lakini sisi kama Simba tuko serious. Kuna namna ambavyo tunakwenda kupata matokeo mazuri. Tunawaheshimu, lakini tutawafunga katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mashabiki wa Simba mna imani kubwa sana, ndio kile kusema ile slogan yenu ya kwa Mkapa hatoki mtu.
Moja kwanza, tunaamini kwamba tuna kikosi bora na tuna meneja Pantev bora, kuona namna ambavyo anaitengeneza timu kwenda kupata matokeo. Lakini pili, tunaamini kwamba tuna management ambayo iliyo kamili chini ya mzee wetu mwenyekiti wa bodi Clatous Magori. Lakini tatu, tuna mashabiki bora, mashabiki ambao mwenyewe mwandishi utakuwa shahidi kwamba umeambatana na Simba kwenye hamasa, umeona namna ambavyo wana Simba walivyohamasika. Kesho tunakwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, na siku zote tunasema kwamba tutakapokwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kutekeleza upande wetu sisi mashabiki, mimi naamini tunawachia wachezaji wanakwenda kutekeleza upande wao, kuona namna ambavyo tunakwenda kupata matokeo mazuri.
Kisugu, Ahmed amesema pale ikiwapendeza nyinyi ndugu zenu FAR Rabat leo wapate matokeo.
Ahmed yeye amesema kama masiara, lakini mimi nazungumzia utani. Leo ukizungumzia asili ya Waarabu huwezi kumtofautisha Kisugu na Waarabu.
Kisugu Mikoye
Bibi yangu mimi almarhum ameshatangulia mbele ya haki. Mama yake mzazi asili yake ilitokea Misri katika jimbo moja inaitwa South Canal. Kwa hiyo ninapocheza mtu yoyote na Al Ahly, mimi kuipenda Al Ahly ni asili yangu. Mama yangu mzazi, bibi yake aliyemzaa mama yake, shangazi yake aliolewa Moroko. Maana yake unapokwenda kuzungumzia Moroko leo ndio unakwenda kukutana na Arabat.
FC FAR Rabat.
Lakini watu wanauliza, wewe Kisugu Mwarabu wa namna gani? Mke wangu nilomzaa, bibi yake aliyemzaa bibi yake ametokea Algeria, maana yake Jesi Kabiri wako. Kwa hiyo mimi na Mwarabu ni ndugu. Kwa hiyo siwezi kumwacha ndugu yangu, lazima niombe dua na inshallah kwa Mwenyezi Mungu FC Arabat anapata matokeo.
Kwa dua lako leo kwa FC FAR Rabat.
Ni ndugu zangu, ni asili ambayo mama yangu aliyotokea. Mimi ni Mwarabu mweusi, huwezi kunitenganisha kwa namna moja mimi na Mwarabu.
Lakini Yanga ni jirani zako, watani wako ujue.
Sawa, kuna jirani na kuna ndugu. Mimi asili yangu ni Mwarabu. Kwa hiyo siwezi kukaa mbali na nani? Na Waarabu, hususan FC Arabat. Kwa hiyo mimi leo ninapowatenga Arabat, maana yake nimetenga kizazi cha mama yangu kilichotokea. Nimesema asili ya mama yangu imetokea wapi? Morocco.
Kisugu, tukiwa tunamalizia kabisa, jezi zimetoka sasa, zimekuwa na maneno mengi, mara zile zile, mara watani wenu wamewapiku jezi zao kali, mara nini.
Yes.
Hem, tuambie kwako wewe.
Ukweli kwamba kuna muda mwingine lazima tuache kuishi kishamba, tuishi kisasa.
Aha.
Hata sisi Simba huko tulikotokea tulikuwa tunaishi kishamba, lakini sasa ndio tunakwenda kuishi asilia maisha ya football.
Kwa nini?
Hakuna klabu yote kwenye bara la Afrika, ukiondoa hao majirani zetu akina Mwajuma Ndala Ndefu, klabu moja iliyotoa jezi aina mbili tofauti kwenye msimu mmoja. Hakuna. Nimefanya research, nimejiridhisha, hakuna kwenye bara la Afrika klabu kubwa kwa mwaka mmoja inayotoa jezi design mbili, hakuna. Jezi ziko za namna mbili. Unapokwenda kuzungumzia jezi, kwanza unakwenda kuzungumzia vazi la timu ambaye kama nembo yake unayoitumia. Na unapokwenda kuzungumzia jezi unakwenda kuzungumzia business ambayo hii ni biashara. Maana yake pia kuna wafanyabiashara wadogo na kuna wafanyabiashara wakubwa kwenye hizo nini? Hizo jezi.
Maana yake unapokwenda kutoa jezi mwaka mmoja jezi aina mbili tofauti, kuna mfanya biashara unakwenda kumuumiza kwenye hiyo biashara. Kwa hiyo sisi kama Simba hapo zamani lazima nikiri tulikuwa tunaishi kishamba, lakini sasa tunaishi kisasa. Moja ya klabu kubwa kwenye bara la Afrika lazima tuishi katika ukubwa ukubwa. Kwa hiyo kutoa jezi ambazo mimi naamini mwandishi fuate historia vizuri, klabu zote kubwa zinazobadilisha ni mdhamini, sio jezi. Kwa hiyo sisi tumeendana na maisha ya kisasa, tumemdoa mdhamini Betway katika mashindano ya klabu bingwa, tumeweka Mokora. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo la kawaida, ni jambo zuri, ni jambo ambalo tunaendana kisasa kwenye football.
Asante sana Kisugu.
Asante.